Baada ya mapumziko ya wiki 2 ya kupasha misuli,
Raila usiache maandamano, Raila usiache.
Odinga na kikosi chake cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kurejea upya kwa kishindo, ambapo wameweza kuomba wafuasi wao waweze kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamis tarehe 13 mwezi wa Aprili mwaka 2023 upande wa Ufungamano Hall, kipindi ambapo watakuwa wanajadili maswala ambayo yanakumba taifa la Kenya pamoja na uongozi bora na jinsi ya kuweza kulikomboa taifa hili kutoka kwa mikono ya mateso. Odinga baada ya wiki 2 ya kuweza kusitisha maandamano yake hapa nchini ameweza kurejea kwa kishindo, hata kama yale mazungumzo ya bipartisan ambayo bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kumwomba Odinga aweze kusitisha maandamano yake ndiposa waweze kuingia kwenye majadiliano bado hayajaweza kung'oa nanga. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 16 Aprili mwaka 2023, kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuweza kusitisha maandamano hapa nchini, Bwana Raila anatazamiwa kuweza kujumuika na wafuasi wake pamoja na viongozi mbalimbali wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya upande wa Kibra ndani ya Kamukunji kuweza kuwapea mwelekeo wafuasi wao na kuweza kuwapea ule, yani kuweza kuelezea mahala ambapo wameweza kufika, kuwatetea unga uweze kuteremshwa pamoja na maswala ya servers ziweze kufunguliwa. Usije ukacheza mbali, mambo bado.
Inawezekana, leo ni leo, inawezekana,
Ndoto yao ambayo walisema.
leo ni.